Wapendwa, ni kwamba tu kwa majina binafsi naitwa Francois Isaya. Nipo kwenye mtaa wa Amerikana, Kentucky, Louisville. Ni kwamba tu hakika tuna majonzi makubwa sana na tuna masikitiko makubwa sana kwa kuachwa na mama yetu kipenzi. Tulimpenda sana, hatukutarajia kama kitatokea kitu kama hiki siku ya leo. Ni kweli tu huyu nayekwenda kumzungumzia kwa majina anaitwa Nyota Bawili, ni marehemu kwa sasa hivi ambaye amekwenda kutuacha. Kifo chake kimetokea ghafla, hatukutarajia. Yawezekana watu wataongea mambo mengi sana, lakini nafikiria hii ni taarifa ambayo nakwenda kuitoa ambayo iko rasmi kabisa. Huyu mama Bawili binafsi tu niliongea naye, ilikuwa kwenye mida ya saa 4 hivi, nilikuwa naelekea Bowling Green, akanipigia simu, tuliongea ni mengi sana sababu ya kazi, nilikuwa natumika naye na tena sisi ni majirani, kwa nyumbani kwangu hivi na nyumbani kwake, nikitoka nikifungua tu mlango naona nyumbani kwake. Tuliongea ni mengi sana sababu kwanza moja alikuwa ni mama mcheshi. Mimi sijaliongea ili kwa unafiki, kwa sababu wapo watu fulani wana haya mazoea. Mtu pindi anapotoweka watu wanataka wampambe vitu ambavyo hakuwa navyo, alafu aonekane kama alikuwa ni mzuri. Hapana, hiki nakisema ni kitu kimetoka moyoni. Kila ukimuulizia kila mtu huyu mama Bawili yukoje, atakuambia ni mtu mcheshi sana, ni mtu anayependa cheko sana, ni mtu anayependa mitani sana, ni mtu ambaye hataki kukaa kimya muda wote ule, anataka achekeshe watu. Huyu mama nimempigia simu tu binafsi ya kwamba mke wangu kajifungua, kwa lugha ya Kibembe sisi, sababu mimi ni Mbembe kwa kweli lazima niongee kilugha. Alipiga kwa lugha yetu tunasema alipiga apika keke, lakini kwa lugha ya Kiswahili wanasema alipiga vigeregere sana. Ilikuwa ni mida ya saa 3 hivi za usiku. Lakini tu nilipotoka pale kwenda kumwangalia mama hospitalini ambaye ni mke wangu, mume wake kanipigia simu. Alipiga kwa simu ya mke wake. Ya mara ya kwanza sikupokea. Sikupokea sababu ya nini? Najua ni mtu anapenda mitani sana. Ananisumbua huyu. Sikupokea. Akapiga mara ya pili. Sikupokea. Akapiga mara ya tatu. Nikawa nimepokea. Nilivyomuulizia, hawana mbwele, kwa lugha yetu ya Kibembe tunasema, bwana niambie ni nini? Kwa sababu ni mtu natania naye sana. Mume wake akaniambia, bwana Francois mke wangu amekufa. Ha? Mimi nilistuka sana. Nikasema mke wako amekufa? Nikasema sijaamini. Mke wangu amekufa? Nikasema hapana. Akakata simu. Nikampigia. Akaniambia mke wangu amekufa. Sasa nikasema mke wako amekufa na nini? Eti mke wangu amekufa, Francois njoo. Nikamwambia hapana, mimi sipo. Nipo hospitali. Akakata simu. Akanipigia tena, akaniambia mke wangu amefariki. Amefariki na nini? Kaniambia hivi, mke wangu amepigwa risasi. Kapigwa risasi wapi? La kichwani. Baada ya vile tu nikataarifu uongozi wa kamati kuu ya, kwa sababu hapo tuna uongozi wa Babondo. Baada ya vile mwenyekiti makamu akafika kwa ghafla moja kwa moja kwenye eneo la tukio, lakini polisi walimzuia. Ila aliingia nyumbani kwangu sababu tupo majirani. Baada ya pale tu moja kwa moja ndugu yetu ambaye ni mtangazaji wa TV station akawa amefika eneo la tukio, lakini naye wakawa wamemzuia. Wote wakafikia nyumbani kwangu, na baadhi ya dada zetu ambao wana moyo ambao ni wa huruma kama vile Azina, pia hata na Echa, hatujamsahau na Eto Zakaria, walifika pale kwa ajili ya kuja kuangalia nini kimetokea, ila hawakupata nafasi ya kuruhusika kuingia mle. Na mimi pia nikapata nafasi ya kutoka kule nilikokuwa, nikafika nikawakuta pale, tukajaribu kumpigia mume wake simu. Kimetokea nini? Akatuambia pana, mke wangu amepigwa risasi. Ilikuweje?
Yeye na mke wake walikuwa wanakaa wametulia tu, wanaongea mawili matatu. Alikuwa amekaa sehemu hii, mtoto alikuwa amekaa sehemu hii, na mme pia alikuwa amekaa sehemu hii. Lakini tu ghafla mme alisema alisikia mlio wa risasi. Sasa alivyosikia mlio wa risasi, kama kawaida tunaposikia kitu kidogo kinaanguka kama kwa kishindo, na ukiwa na mtoto ni lazima utamchukua mtoto, unataka umweke kwenye nafasi nzuri. Sasa alimchukua mtoto ghafla, akataka kukimbia na mtoto, lakini tu kufumba na kufumbua, kuja kuangalia nyuma hivi, kuja kumkuta mke wake tayari damu imeanza kumvuja kwenye kichwa. Ha? Nini? Mke akawa akamwangalia hivi akasema, hapana, mke wangu. Moja kwa moja akawa amepigia polisi, wakawa wamekuja wamezingira sehemu ile, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia mpendwa, huyu mama Bawili kwa majina halisi anaitwa Bawili Nyota ametuacha. Alikuwa ni mjamzito, alikuwa ni mjamzito wa miezi 6, na siku ya leo amekwenda kutuacha. Kwa hiyo tu ni kitu kinasikitisha sana kwa wanajamii wa Louisville, kwa Wabembe ambao ni Wabondo wa Louisville. Hiki kitu kwa kweli kinatuuma sana tena sana. Niseme tu sina uwezo na sina chochote kile ambacho naweza nikakifanya, lakini tu nilitaka nichukue nafasi hii kwa ajili ya kutoa taarifa hii ya kuambia kwamba huyu mama ametuacha na wote tuambatane kwa ajili ya msiba. Asanteni sana.
Ndiyo. Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Elekamo, kama vile mwenyekiti makamo wa Emo ya Mbondo hapa Louisville. Basi tu kulingana na taarifa ambayo niliyokwenda kuipata, ndugu mtazamaji, naweza nikasema kwamba taarifa hiyo kwa kweli ni ya ukweli, kama vile jirani alivyokwenda kutupigia simu, na papo hapo nikakwenda kupata taarifa hiyo, na moja kwa moja nikakwenda kuwasili mahali hapa, na ni kweli kabisa hiyo taarifa ni ya ukweli, ni ya ukweli kweli kweli. Basi tu wandugu watazamaji, pamoja na Emu ya Mbondo Louisville, ni kwamba tunayo majonzi makubwa sana ambayo inakwenda kutukabili sote Wabembe wa Bondo. Basi tu ninakwenda kuwaomba kwamba tuweze kushikamana kwa msiba ambao tunao. Ni mama yetu ambaye ni mama wa watoto angalao hata 8 hivi na wajukuu pia. Takribani ana miezi angalao 8 hapa kwetu Louisville, kama sijakwenda kudanganyika. Ila tu majonzi ambayo tunayo ni kwa ajili ya msiba huu ambao tumekwenda kupata kwa ghafla, kama taarifa ambayo tuliyokwenda kuipata kama vile Emo ya Mbondo Louisville. Basi tu mengineyo ambayo atakwenda kuyajiri tutakwenda kuwajulisheni kama vile jiji la Louisville. Asanteni na Mungu atubariki kwa hilo. Bye.
Hii ni Unitedtv Station. Kama unavyoona gari ile imeondoka, ndo gari imepeleka maiti, na kama jinsi unavyosikia watu wanalia, ndo mchakato wote ambao tuko nao huku. Kwa hiyo tuseme tu kazi ya Mungu haina makosa, na mlango ule unaotazama pale ndo mlango ambao marehemu kapigwa risasi, ndo ambapo marehemu amefia. Ameacha watoto pamoja na wajukuu, kama jinsi ambavyo mmesikia viongozi wameongea, na kama jinsi mnavyoona hizo taa zikimieka mieka, basi ni hatua ya kushuhudia kwamba tukio lilitokea na mchakato uliendelea na unazidi kuendelea kama jinsi mnavyoona. Basi kuwa tight na sisi tupate kupatia taarifa zaidi ndani ya Unitedtv. Basi niseme tu bye kwa sasa, tutakutana tena kipindi kijayo. Asante.